Tabia ya baadhi ya wanaume kunyonya maziwa ya wake zao wenye watoto wachanga nyakati za usiku warudipo nyumbani kwa madai ya kuwa wanakata ulevi imetajwa kuwa ni chanzo cha ongezeko la watoto wenye udumavu na utapiamlo wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anaripoti.
Na afisa lishe wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga wakati wa kilele cha wiki ya unyonyeshaji watoto wilayani humo iliyofanyika katika kijiji cha Mwalukwa wilayani Shinyanga.
Kama tafiti za awali hivi tumeweza kubaini kwamba kuna akina baba wengine wanapolewa pombe wanafika kwa akina mama na kuomba waweze kupata maziwa, kunyonya kwa maziwa ya mama ili aweze kupunguza ile wanaitaga hangover, yani ile kupunguza ukilevi, alafu aendelee na shughuli zingine. Kwa akina baba wanaoenda kunyonya maziwa ya mama ni kwamba wanampunguzia kiwango cha mtoto anachotakiwa kupata ili aweze kukua vizuri. Badala ya kupata labda nusu lita au lita moja, basi unakuta anapata labda robo lita. Sasa hapo tayari virutubishi muhimu ambavyo vinatakiwa viwepo mwilini vinapungua. Kwa hiyo mtoto yule anakoelekea ni kupata ukondefu, alafu vile vile anapata udumavu kwa sababu hata akili yake inadumaa, anadumaa kimwili pamoja na kiakili.
Nao baadhi ya wakazi wa wilaya hiyo wakiwemo wanawake wanaonyonyesha wameeleza jinsi maelekezo ya wataalamu wa afya juu ya lishe kwa watoto wachanga yalivyowasaidia, huku baadhi ya wanaume wakionyesha baadhi ya mboga lishe za kienyeji wanazotumia kuboresha afya kwa wanawake waliojifungua.
Naitwa Sara Elias. Watoto wangu nimezaa watoto 6. Nawaonyesha ili wakue kiakili. Mwili wangu unapata ladha nikimuonyesha mtoto.
Ndugu zangu, huu ni mgagani ambayo ni mboga ya majani. Tunaijua mboga hii inasaidia sana kwa kina mama wanaonyonyesha kwa kuongeza wingi wa maziwa.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga Dr. Mamelta Basike amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo licha ya taasisi mbalimbali binafsi na za serikali kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya changamoto zinazosababisha udumavu na utapiamlo kwa watoto wadogo.
Mimi kama mganga mkuu, hii changamoto nimeipata, na katika halmashauri yetu tunajitahidi sana kwa kuwahusisha hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii pale wanapoenda kuwatembelea mama wajawazito au mama wanaonyonyesha, kuhakikisha wanakuja na wale wanaume zao, ili wanapokuja kwenye zahanati mtoa huduma atatoa ile elimu ya umuhimu wa mama kunyonyesha na kumpatia mtoto mchanga maziwa ya mama bila kuathiri shughuli zingine.
Kutoka hapa katika kijiji cha Mwalukwa, kata ya Mwalukwa, wilayani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.